Binti alimwona kijana aliyewahi kumtongoza zamani wakiwa wanasoma sekondari. Kijana huyo alikuwa ameketi mapokezi katika ofisi ya baba wa huyo binti. Binti akaanza dharau. "Hey, naona umekuja kwenye interview, umekuja kuomba kazi kwenye ofisi ya baba yangu. Unahisi unaweza ukafaulu hiyo interview bila msaada wangu?" Kijana kwa upole akatabasamu na kumwambia, "Hapana, na uhakika nitafaulu kwa ujuzi wangu mwenyewe." Binti kwa dharau akachukua simu na kuingia live katika group la shule yao na kuanza kujirekodi huku akisema, "Jamani, oneni huyu takataka amekuja kuomba kazi katika ofisi ya baba yangu. Hebu tupige kula humu kwenye grupu, nimpe kazi au nisimpe?" Lakini akashangaa ghafla komenti za watu zikimuonya, "Wewe unajua huyo ni nani? Hebu acha hiyo live mara moja." Akazima kwanza simu kwa woga, kisha akamgeukia yule kijana, eti kwani we ni nani? Kijana katabasamu na kumwambia, "Nilikutania tu, mimi sijaja kwenye interview, mimi ni mfanyabiashara wa kawaida tu, ila ninamiliki kampuni kadhaa, na leo nimekuja kuinunua pia hii kampuni ya baba yako kwa sababu ameshindwa kunilipa madeni yangu. Mimi naitwa Makaveli." Mama mmoja alikuwa akitembea na binti yake mida ya saa 1 usiku, na baada ya muda walimuona mvulana mmoja akiwa amekaa pembezoni mwa barabara akifanya homework yake katika daftari. Yule binti akamgundua mvulana yule wanasoma naye darasa moja. Kwa mshtuko akamuuliza, "Unafanya nini saizi hapa?" Kijana yule akatabasamu na kumwambia, "Namsubiri baba yangu amalize kusafisha magari turudi nyumbani pamoja." Binti kwa dharau akacheka na kumwambia, "Ho, kumbe baba yako msafisha magari, usiongee na mimi shuleni kuanzia leo." Wakaondoka na mama yake alimtazama tu bila kumjibu. Siku ya pili yake wakiwa shuleni, binti akicheka na kufurahi na marafiki zake, ghafla akamwona mama yake akiwa amevaa nguo za wafanya usafi, anafanya usafi shuleni kwao kwa kudeki sakafu. Binti yule akamuuliza kwa mshangao, "Mama, unafanya nini hapa?" Akamwambia, "Nimefukuzwa kazi kule nilikokuwa nafanya na sasa nimeajiliwa hapa shuleni." Wanafunzi wenzake wakamzingira mtoto yule na kuanza kumcheka kwa dharau. Akajisikia vibaya na kulia, na aliporudi nyumbani akamuuliza mama yake, "Mama, kwa nini leo umeamua kuniaibisha hivi shuleni?" Mama yake akatabasamu na kumwambia, "Wala mimi sio mfanya usafi, kazi yangu bado naendelea nayo, ila nilitaka ujifunze. Vile ulivyojisikia wakati unachekwa ndivyo alivyojisikia yule mvulana tuliyekutana naye jana barabarani." Mimi naitwa Makaveli. Nyakati tano unazopaswa kunyamaza kimya kabisa. Moja, mtu anapojaribu kukuambia hisia zake, wewe nyamaza kimya kabisa. Mbili, watu wanapozozana na kuongea bila kusikilizana, wewe nyamaza kimya kabisa. Tatu, unapozungumza na mtu lakini hataki wewe umalize kuongea, nyamaza kimya. Ukiendelea kuongea hata kusikiliza. Nne, unapotaka kutulia na kupata majibu juu ya matatizo yako, nyamaza kimya kabisa. Na tano, unapofurahia nyakati nzuri ama za huzuni, nyamaza kimya kabisa. Funga domo.